Mara ako na huyu, ako na mmoja, huyu ako na wawili, huyu sasa ako na sita. Sasa hiyo ndio maana sasa kila mtu tunamuuliza, si usimame na mmoja, si tuonyeshe tu mmoja na utulie na mmoja. Sasa kumwambia hivyo ndio naona kama tuko na grudge na yeye.
Karangu exposed by his brother. Guys, sikizeni hapa cause nakwambia chai jana ilikuwa moto. Yani tulikuwa tunakunywa, yani unakunywa kama unachomeka. Chai moto ndio hii ya Karangu Muraya and his brother. His brother exposed him badly, watu wangu. Unajua kwa nini? Cause anasaidianga watu wengine na brother yake ako pale ako na shida. And sikizeni hapa, nataka msikize brother na pia msikize Karangu Muraya, cause pia Karangu Muraya alikuja kwa live ya Githaiga na akasema kuwa yeye amesaidia brother yake, hata brother yake anaishi kwake. Nataka muwasikize wote wawili, mniambie hapa nani anaongea ukweli na nani anaongea uongo. Sikizeni. We, hey my friend.
Tafadhali mwingi, there is no way you are calling, you don't want people to know some of these things. Let them know, tondu rucio ri mwana uyu ndangĩkorwo ararĩrĩra wĩra wa kwendia cabaci hĩndĩ ĩrĩa mwĩ kũu nja mũngĩnengera brother ya Karangu ndangĩitaga nĩ kwaga irio. Tuambie ni ukweli. Kwa nini huyu kijana anajinyonga bila kutaka kukosa chakula na mwana ciana citũ mũgĩtwaraga indi atĩ mwenda gũcihonokia? Angĩkorwo nĩ mwenda kũhonokia, tũraugire mĩciĩ nĩ ndogo na wega umage na mũciĩ. Hiyo ndio mimi nataka kusema. Sitaki kesho niambiwe Githaiga tulikuja tukakwambia kijana anajinyonga. The reason why I brought this tea is because, and the reason why I'm asking this question. Mwenye aliniambia huyu kijana alikuwa anataka kujinyonga. Nikaambiwa Githaiga teithiai mwana ũyũ tondu mwaga kũmũteithia nĩagũthiĩ. Nilikuwa naenda kunyolewa. Si unaona hata nimenyolewa? Ndoka ihenya ndiuma njuke live. Si kwanga niingie live, ndoka ihenya taki. Ndauga atiriri handũ ha iterĩ ndamuria how can we help? Tunaweza tuma kwa psychiatrist, kwa psychologist, ni mathina ma psychology. Asa Githaiga 1 2 3 4 5 6 maundu maria nderwo na nikaambiwa nataka kukuja ajiongerere kwa watu ya TikTok. Huyu ni mundu mugima, he has a right to express himself. Let us not trade on threats. Let us not trade on threats. He has a right of expressing himself. You want to come, yani kazi yenu mnatakaga tukuja kwa mazishi, lakini pale mbele kwa igongona mnatakaga kupatiwa viti za pale mbele. Twaragie ma andũ a Ngai, twaragie ma andũ a Ngai, tutikone mwana wa Karangu agĩthiĩ kwĩyũraga nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa keho kana kaũndũ arahĩtũkĩra tũngĩenda kũmũteithia. Koguo arĩa mũrahũrĩra, please don't call me and I will not stop you, my brother. Wacha wakata wifi yangu kana mandũmĩre thigari. Endelea, endelea bila uoga, talk yourself out. Ikibidi nikusaidie, nitakusaidia peke yangu. Ala, twende nalo.
Rĩu nĩgĩkoretwo ndĩ ihinda-inĩ iritũ mũno mũno, ngeraga Sabina amenye ũrĩa akũndeithia, ngeraga.
So guys, huyu anaongea hapa ni brother wa Karangu Muraya. Anasema kuwa yeye amekuwa kwa wakati mgumu na amekuwa akiambia Sabina, sijui ni Sabina mgani, amsaidie. Nitaenda nikitafsiri kwa sababu jamaa aliambiwa, watu walimwambia aongee Kiswahili, wakamwambia aongee Kiswahili akakataa. So acheni tumsikie, alafu na tafsiri. Najua hapa kuna watu wenye si wa Kikuyu.
Ngeraga Sabina tũkĩrutage nake tondũ niĩ nĩ nginyĩte mũico. Mũndũ wamũhũrĩra thimũ ndagũkuoera. Mũndũ kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte tene atĩ ndibatiĩ gũposti kaũndũ ona ingĩkorwo ndĩ mũrũrũ ndibatiĩ gũposti tondũ nĩ ngũmũthũkĩria kĩrĩa yake.
Anasema kuwa amefika mwisho, yeye amefika mwisho, hakuna kitu ingine anaona. Huwa anajaribu juu chini kupigia brother yake, that is Karangu Muraya, lakini huwa hashiki simu zake. Anasema kuwa amefika mwisho, amefika mwisho cause hata Karangu kuna time alimwambia asiwahi post shida zake. Kama anataka kusaidiwa asiwahi post shida zake hata kidogo kwa mtandao.
Ngoragwo ndĩ mũtũrĩre mũritũ, ndirĩ na thimũ, ndirĩ atĩa, rĩu ngoretwo ndĩ mũtũrĩre-inĩ mũritũ na nĩkĩo niĩ ndakinya.
We, guys, anasema hana hata simu. Guys, mnaonanga zile simu zenye zina nyingi, zile simu zenye Karangu huwa anatembea nazo. Ako na masimu, simu za bei. Eh? Si hata hili kama ni hivyo nani angeongea na huyu dama wa Mobile Space cause ndio huwa ana advertise vitu, angalau huyu dama aandike huyu brother yake kazi hata kama ni ya kunini, hata kama ni ya kufagia. We, nimestuka.
Ati hana hata simu. Hii simu yenye anatumia ni ya mama mwingine amekaa hapo next to her. Mwenye ameenda pale ndio waingie live TikTok ajiongelelee. Hana hata simu, hana hata katururu, kale kasimu kenye mnasemanga kale ka button hana. Asikizeni.
Mũico niĩ nĩkĩo ndagĩũka gwitũ mũkĩnjĩra mũkĩndeithie.
Amekuja ndio aambiwe venye ataambiwa asaidiwe.
Nĩ sorry, sorry mũno, nĩ hiũkagĩrwo rĩmwe. Na by the way, tondũ mwĩ haha na nĩ mũranyona, Karangu angĩenda gũka kwĩyaria, this is an open forum where
Yeah, that's Githaiga anasema kuwa that is an open forum. Kama anataka kunini, anataka kwenda kujiexpress ama anataka kwenda kuongea or to talk on his side, ako very very welcome. Na Karangu alikuja guys, kwa hivyo tunaendelea kusikiza. Nataka pia nyinyi msikize venye Karangu alisema, cause pia yeye aliongea on his side. Brother yake akiongea hii na Karangu akaongea side yake. Sasa mwisho mwisho nyinyi ndio mtakam in conclusion. Kama mtataka kujudge Karangu mjudge, kama mtataka kujudge brother yake mjudge. Acheni tuendelee.
we said we are not judging, we are listening, okay? We are listening, we are trying to help, but don't stop us from trying to help. If you have a contradictory story, you can always come up here. You are welcome, everybody, but please don't stop us from trying to help. I'm so sorry, brother Karangu. Endelea nani, Esther Bubash, please moderate the session. Mimi niko nimi
Rĩu ona no nyende.
Yeah. Rĩu nĩ akiuga auga nĩ agirĩtio nginya kupost ona anything, which means he's been living in silence. Ati hata akiwa mgonjwa hafai kupost ndakamũthũkĩrie, which means he was living in the shadows. Hatirĩ ũndũ angĩaria na ndaramũteithia.
My friend, unaona huyu mwanamke anaongea hapa anaitwa Esther. Huyu mwanamke ni mwanamke mwenye aliexpose Karangu Muraya. Nakwambia maadui wakiamua kukuamukia. Sisemi Karangu ni mzuri, nataka tusikie kila mtu ajudge. But unaona huyu mwanamke mwenye anaongea hapa anaitwa ni Esther, anaitwa Esther. Esther. Huyu Esther ndio aliexpose Karangu Muraya last time atikuwa huwa anaachilia bibi yake, ati bibi yake hata hawana chakula, anaacha watoto hawana chakula, bibi yake anasumbuka. Na unaona ile mansion yenye Karangu huwa anaishi. So guys, nataka mniambie ile nyumba yenye Karangu huwa anaishi, na sasa hapa tuko wapi? Tuko wapi? Ati bibi yake hakulangi, hawana chakula hata za kupatia watoto. Na unaona ile gari yenye Karangu ana, guys, nitawaonyesha hiyo gari hapa. Nitaiweka hapa muone ile gari yenye Karangu huwa ana drive. Ile mafuta yenye hiyo gari inakunywa. Let me tell you. Hey, mambo ni mengi wakati ni mchache, but we tuna judge mwisho mwisho ndio tutajudge. Tuone nani ako na makosa. Sikizeni watu.
kile Karangu.
Niĩ no ngĩende agĩũke haha ĩ, akiuge atĩrĩ thĩna wake na ngiranja ĩno ĩkoragwo gatagatĩ gakwa nake rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ha?
Brother yake anasema kuwa
Oh, you have been having a grudge, si ndio?
kati yake na brother yake sasa Karangu Muraya kuna grudge, okay? Na hiyo grudge angetaka Karangu akuje pale kwa ile platform ya Githaiga ajiongelelee, a speak out, aseme hii grudge ni ya nini. We, acheni tuendelee kusikiza cause nakwambia, hii chai ni moto. Hii chai.
Nĩguo nyonaga angĩkorwo ndangĩnjoera thimũ rĩ, wona mũndũ ũcio ena ũru na ndarakwĩra.
He can't pick my phone.
Rĩu thĩna rĩu kirĩro gĩaku nĩ gĩkĩ. Let us understand. Kirĩro gĩaku nĩ atĩ unaambiwa utoke kwa nyumba na huna mahali ya kuenda. Yeah, tondu ndĩrenda tumenye what is the cause, what is the matter.
Na sina kazi.
The matter is unaambiwa utoke kwa nyumba, huna mahali ya kuenda na nĩ ũrenda ũngĩhoya wone onakorwo nĩ wĩra. Ĩtuo.
If we cannot mind akama up. Reke njĩkĩre nguo nĩ ũtukũ, reke njĩkĩre nguo Gĩthaiga a few minutes.
Njaga.
Kariba anaweza tuma request if one of the brother is here, anaweza tuma, including Karangu.
Karis, if he can no a request nĩ ũtukũ. Yeah, Karis, if he won't mind.
Ũngĩigua nĩ ũgũka ũgatwarĩanĩrie. We solve this once and for all. This is your brother.
Kamũira acokete Gĩthaiga rĩ, niĩ no nyende andũ no hena andũ ndona magĩkomenti haha atĩ kana nĩ arĩtie na mami wao. Mwanake ũyũ nĩ arĩtie na mami wao. Niĩ nĩ twaragia nake na tuonanaga every day, tondũ no nginya anjohie na harĩa ngiuma wĩra, no nginya anjohie na hau ũrĩa atamenyaga atĩrĩ ona niĩ ngoragwo na challenge.
So guys, huyu mwanamke anasema kuwa huyu ndio sasa amekuja, ndio alienda kwa huyu kijana ndio amsaidie. Ni Mokorino. Huyu mwanamke akaenda pale ndio wamsaidie brother ya Karangu Muraya. Akasema huwa akienda pale hata hana simu, hana hata kasimu ka kutumia, huwa anatumia simu ya huyu mama kupiga hata kama ni simu.
Sasa huyu mama akasema aliona akuja amsaidie ndio at least anini akuja amsaidie ndio at least asaidike. Sasa nataka tuende moja kwa moja because you know hiyo story imekuwa mrefu. Moja kwa moja mpaka pale Karangu Muraya aliongea. You know guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. Watu si mko na maneno. Mwisho mwisho ndio tutajaji watu wangu. Kujaji nayo au ukiwa kwa hii dunia lazima tutajaji. Na pia lazima tuangalie comment section, venye comment section iko. Si mimi tu peke yangu na judge. Tuangalie venye watu walisema about Karangu Muraya.
Ndũteithagia atĩ twĩna grudge. Grudge ĩrĩkũ? No kĩrĩa kĩngĩtũma ũke haha, no kĩrĩa kĩngĩtũma ũke haha gũtinda ũkiuga ĩĩ ndũteithagia atĩ twĩna grudge.
This is Karangu.
Grudge ĩrĩkũ? Ingĩkũmenera kĩ niĩ? Karũga. Nĩkĩ tũngĩkorwo tũgĩtania nawe? Ndũnjokerie.
Gũtirĩ.
Huyo ni Karangu anaongea, anauliza brother yake, uniambie mimi ni grudge gani niko nayo na wewe? Niko na grudge gani mimi na wewe ati sichukuangi hata simu zako? Anamwambia niambie.
Kĩu kĩngĩtũma ugage atĩ nĩ ngũthũire rĩ, ndĩrakũmena nyende ũ? Nyende Gĩthaiga ũyũ?
Unasema nakuchukia. Wewe kama brother yangu nitapenda Githaiga na Githaiga si wetu. Mbona ukuje kwa mtandao kusema mimi nakuchukia?
Ĩtue ndĩroria.
I'm asking you.
Ndũngĩhota.
Karũga.
Eh?
Karuga.
Nĩkĩo gĩatũma nyingĩre live ĩno na niĩ ndingagĩra live cia cai icio. No ndaingĩra ngwĩre atĩrĩrĩ.
That's why I have come to this life of tea and I don't go in this life huwa singi. By the way, sijaiona Karangu amejoin life ya mtu ati ameenda kuongea, yani ameenda pale juu ya brother yake, the love he have for the brother, but brother ako pale anamwaibisha. Tena tusikie.
Mathĩna maku we nĩ ũĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya othe matagakorwo marĩ ho, niĩ ndigatiga gũkorwo ndĩ your brother. Nĩ ũranjigua?
Even if these people will not be here, I will not stop being your brother.
Ũtige gũthikĩrĩria mũndũ ũragũtara ũru.
Stop listening to those people who are.
Ũmenye nyũmba na rika itiumanagwo, my brother.
Anasema kuwa nyumba, that means as a family we will never be apart. We will always be together as a family no matter what.
Na niĩ ndingĩaga gũkwĩra ũguo na nĩkĩo ndoka haha ngwĩre.
I have come to tell you.
Ona warĩkia kũrenga live ĩno, ũcoke ũthiĩ ũhingũre o kũu, ũingĩre nyũmba ũkome wĩna thayũ, no maũndũ macio mũingĩ gũkũ magũtindaga ũgĩthũkĩria andũ arĩa angĩ rĩtwa, tigana namo Karũga.
Anamwambia brother yake aache hizo tabia za kwenda akiharibia watu wengine jina. Kwa hivyo huyu jamaa ako na hizo tabia, si mara ya kwanza.
Niĩ ona thĩna wakwa ti ũcio.
That is not my problem.
Thĩna waku nĩ ũrĩkũ?
Thĩna wakwa uma rĩrĩ, na tondũ nĩwanjĩra nyume nyũmba yaku rĩ, rĩu thiĩ
Sasa huyu brother yake anamuuliza, sasa juu umeniambia nitoke kwa nyumba yako, nitaenda wapi?
ndirakĩra. Na ndakũhũrĩra thimũ ndũkĩoyaga.
Karũga. Karũga, ndĩrakũria atĩrĩrĩ.
Eh.
Nĩ werwo ume nyũmba nĩguo?
Ehe.
Ndakwĩra angĩkorwo nĩ werwo ume nyũmba rĩ, na ngiuga nyũmba ĩrĩa ũgũthamĩra nĩ niĩ ngũrĩha nĩguo?
No nya niĩ ndwanjĩrire niĩ ndiũĩ.
Wewe.
Karangu anasema ule brother yake amekaa pale from 2020 kwa ile nyumba ya Karangu. Imagine from 2020 unakaa kwa nyumba ya mtu hulipi, na wewe ni mwanaume, umeweka mwanamke kwa nyumba na unamdinya vibaya tena sana. Umeweka mwanamke pale akaona mpaka watoto, unaishi kwa brother yako, unakaa mwaka moja, mbili, tatu, miaka 4, na unakuja kwa mtandao kumwaibisha. Na huyu mtu anakwambia uhame kwa nyumba yake, maybe anataka ifanyie renovation, maybe atafute mtu akuwe anakodisha kwa ile nyumba. Maybe kama atakodisha 50K, atakuwa anakulipia nyumba ingine 30K. Huyo mtu amekufanyia favor. Huyo mtu amekufanyia favor kabisa. And maybe hata anaweza kuwa anataka kuuza, ile ni nyumba yake. Guys, let me tell you what, yani kitu yako mtu haezi ati ni brother yako akuja anaweza anakatilia kwako na ni brother yako unamwambia hamia hapa, maybe nataka kufanya project hapa, alafu anakatalia kwa hiyo nyumba.
Shame on this boy. Mimi hata sikuwa his boy ya Roman. I'm sorry, I don't know. Guys, it's very wrong. Imagine mtu amekusaidia hiyo miaka yote umekaa pale. Instead ile pesa yenye angekuwa analipa rent hiyo miaka 4 angekuwa amesave. Asave hizo pesa afanye nini? Aende anunue kaploti miaka 4, my friend, 4 good years. Eh? Na hata kama si kununua ploti, watu wangu, huyu kijana si wako na ushago kwao? Si angekuwa amejenga ushago, arudi ushago akakae huko na mama yake. It's very very wrong. Watu wengine wanafikirianga ati like wewe ukibarikiwa lazima ushinde hapo umewabeba kwa mgongo. Si vibaya kusaidia sister zako na brother zako, si vibaya, ni vizuri tena sana na ni vizuri zaidi. Na Karangu alisema kuwa amesaidia brother yake, amemsaidia sana such that amekuwa akimwekea kazi huyu jamaa, anamwekea kazi, kazi inaisha, anamwekea tena, anamwekea tena. Guys, acheni niwaambie, hata kama wewe ni binadamu, usi ati utashinda pale ukisaidia, unasaidianga unachoka. Kama unasaidia mtu leo, kesho amemaliza kazi, unamwekea ingine anamaliza, utachoka, you'll be tired. Ha? Utachoka na mtu, hata kama ni wenu atakuchosha. Watu wengine wanafikirianga kuzoea ni wa familia yao, ukipata kitu lazima ushinde umewabeba kwa mgongo na umeshakuwa mtu mzima kwa na 32 meno. Ha? It's very very wrong. Sometimes acheni watu wakuwe na space zao. Let people be happy for their life. Ng'ang'ana hata wewe ile siku na kitu yenye unapewa na mtu, make sure hiyo kitu una ati usiangalie zile magari yenye yako nayo. Akikupatia hiyo, akupatie 20K, my friend, hiyo 20K ni pesa mingi. Kama wewe ni mtu mwenye uko na akili saizi, mtu akupatie 20K, my friend, hiyo 20K inaweza fanya yani, oh my God, guys, let me tell you, 20K ni pesa mingi sana. Mtu ati akuhesabie 10 1 2 to 10K akupe, it's a lot of money. Si rahisi upate mtu anakupatia pesa anakuwekea kazi, alafu wewe unakula hiyo kazi inaisha. Ah, acheni tusikize huu Karangu Muraya, nimeshikwa na hasira.
No ndwerirwo no Kariũki akwĩrire atĩ ũrenda mama akwĩrire atĩ nyũmba nĩ ngũkũrĩhĩra.
Niĩ ĩndũ Kariũki. Ũyũ Kagama ta mũrie ndarĩ anjĩra, niĩ mũndũ wanjĩrire no Kariũki.
Wacheni kutumia watu vibaya. Ngwenda kwĩra kiugo gĩkĩ, gũkorwo nĩ mũciaranĩirwo na Karangũ rĩ, ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũka live ugage atĩ niĩ ndĩ brother ya Karangũ ndĩrenda kwĩyũraga, na kĩrĩa kĩratũma uge ũrenda kwĩyũraga nĩ ũramenya nĩ maheni. You know deep
Anasema anataka kujiua, ni brother ya Karangu Muraya, anasema anataka kujiua, na Karangu anasema yeye mwenyewe anajua hiyo ni uongo.
deep. Nĩ ũranjigua?
Ndĩrakũigua.
Ndirĩ ũndũ ngũkwĩra, niĩ ngwenda gũkwĩra, niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra niĩ ndirĩ na thĩna we.
I don't have any problem with you.
Ndĩ mũnene gũkĩra Ngai ũyũ ndingĩgũkua.
I'm big than this tea.
Ũrĩa ũgũtarire ũguo nĩ agũtarire wega.
Whoever advised you, advised you well, and you remain to
You will remain to be my brother. Nĩ ũranjigua?
Ehe.
be my brother.
Ndũgatiga gũtuĩka brother yakwa tondũ wa gũka kũnyanĩka gũkũ.
You'll not stop being my brother for exposing me.
Ũgũtũra wĩ brother yakwa. No wĩke ũndũ mũhũthũ ũmenye wega your brother ũroka gũcaria haha ana arara ũkiuga thime nĩ tondũ ũnyitĩrĩire. Ona thaa ici ũngĩbatara support yakwa, ũke ũnjethe.
Even if you need my support, come look at me.
Tũtikuonana TikTok.
Even if you have exposed me.
Ũranjigua?
Ndĩraigua. No rĩu Karangũ nĩkĩkũnyita atĩa na thimũ ndakwĩra ndũngĩnjoera?
Ndenda gũkũria.
Sasa brother yake anauliza nitakushika aje na nikikupigia simu kila wakati hushikiki? Itakuwa aje? We, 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 mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hehe. We,
Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjũria ũngĩnyita atĩ ũmũthĩ ta rĩu ici gwakwa rĩ, gwakwa ũtoĩ we nĩkĩ gĩakwa ũtoĩ? Tuache hii upuzi wa gũthũkagĩria marĩtwa tũ.
let's stop this nonsense.
It's upon ona inyuĩ mathikĩrĩria. Ũyũ nĩ my brother, ndingĩmũkana, ndiuga my brother. Mũndũ ũkwenda kũmũteithia, angĩkorwo ekwenda kũmũteithia, nĩ amũteithie, no atige kũmũteithia akiugaga atĩ Karangũ nĩ ateithanagia na ndangĩteithia brother yake. I have done my part. Na.
Yeah, Karangu amesema I have done my part. Mimi nimemsaidia. I have done my part. If you want to help him, help him, but don't help him with my name. Okay? Saying that Karangu help other peoples, but he don't help his brother. Na pia akasema kuwa huu brother yake yani ni ule mtu mwenye huwa anakaa pale hataki kufanya kazi.
Anataka tu asaidiwe. Na guys, nimewaambia tutasoma tu comment mbili tatu tu peke yake, cause you know hii video imeenda sana.
Na brother yakwa niĩ.
Sikuwa nataka hii video ifike hapo, but it have gone, imeenda sana. Acha nitafute tu comment kidogo za watu, alafu tusome tuone watu wali expose nani, yani watu wali nini. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Kwanza unaenda tu hivi una type inakuletea Karangu Muraya Trading. So sikizeni hapa, huyu ni MC Chris anasema, tuone.
Like video zangu zimejulikana, kila mtu amejua kuna MC anaitwa Chris Kirubi.
Hii si hiyo nataka.
So mimi I don't take TikTok for Kasongo yeye.
Kuna hiyo mbona hii inafunguka? Achani tusome hapa comment za watu kidogo tu haraka haraka. Kuna mmoja hapa anasema mwana ũcio ndarĩ na moko, anasema huo kijana hana mikono. Yai, hana mikono, is it true? Si wake chini, si wakae chini muongee kifamilia. What are these? Hakuna familia perfect. Hakuna, hata yetu iko na mashida sana. Hakuna yenye iko perfect, hata yangu iko na mashida sana. Aha, huyu aache ujinga. Mwanaume mzima anategemea kusaidiwa na ndugu yake. Yes, mwanaume mzima anasaidiwa na ndugu yake. Okay? Hata huyo brother na yeye ni too much. Six amesema asiulizwe kuhusu hiyo six, atafute kama mwanaume, atafute kama mwanaume. Niko side ya Karangu, mtu akiona ajue chenye atapata familia yake. Full stop. Stop depending on others. Stop depending on others. Okay? Kama mtu anataka kusaidia mtu ni hiari yake. Okay? Kama mtu anataka kusaidia mtu atasaidia na hiari yake. So guys, hiyo ndio chai ya Karangu Muraya. And let me guys stop this in there, cause nakwambia hii chai yani ilikuwa inaniwasha hivi. Eh? Lakini huyu jamaa ajifunze kujitegemea, si ati kukuja pale aseme ati anataka kujinyonga kuza naona Karangu. Karangu anafanya kazi, this guy really works hard. Mi mwenyewe siwezi post vyenye Karangu huwa ana post, my friend, na si ati niko na kazi mingi. I can't do like him. Yani anafanya kazi juu chini, yani he really tries. Unaona zile brand zenye huwa ana advertise, he always keep them. Yani naonanga venye huwa ana advertise hizo brand, manzi nasema ai, mimi najitabua, lakini ai nayo siezani. He really works hard. So guys, mi nawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Mwah. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Bye bye.